Nancy. We Nancy. Nancy. Amka, simu yako inaita. We Nancy we. Yaani Nancy, kumbe wewe ni mke wa mtu.
Karibu Shem.
Asante. Vipi Nancy amefika hapa?
Hapana Shem, Nancy tangu nionane naye juzi katika harusi ya Joy sijamuona.
Vipi na umejaribu kumpigia simu?
Nisiwe mwongo, sikumtafuta hewani.
Basi sawa shemeji. Kama utabahatika kumuona basi tujuze. Au kama utaweza kumpigia simu itakuwa vizuri zaidi.
Basi msichoke kumpigia simu. Mtakapompata nami mtanijulisha.
Sawa, asante. Wacha sisi tuende basi.
Sawa.
Ondoke basi.
Niache. Mimi naogopa, hamna watu huko.
Hakuna mtu bwana. Niko mimi mwenyewe tu, nyumba mzima. Tuondoke.
Okay. Lakini sikai sana. Maana huko anajua niko skuli.
Okay, poa, wewe twende.
Tangulia.
Twende bwana.
Da, kumbe ni mke wa mtu. Na kwa nini sijamfanyia kitu chochote kile? Je, endapo akiamka akigundua kwamba nimemfanyia tukio hali ya kuwa aliniona mstaarabu itakuwaje? Wacha tuache tu.
Mbona una haraka sana?
Badria mpenzi wangu. Simesema una haraka na ukai sana.
Hata kama jamani, ndio hata sijapumzika.
Utapumzika usijali, tukimaliza.
Hapana. Ina maana hujui kama mimi ni mwanafunzi?
Najua. Kwani shida iko wapi mama?
Shida ipo. Siwezi fanya hivi bila kinga.
Badria. Niamini mimi. Nitajua nini nifanye, huwezi pata mimba. Sawa?
No. Kama hautaki, mimi naondoka.
Badria. Please, usiondoke. Si unajua nakupenda. Sikia, nipe dakika 5 tu nikanunue kinga. Sawa mama?
Okay. Usichelewe, ukichelewa naondoka.
Sichelewi, sichelewi. Nakuja. Ciao.
Pokee simu tangu ondoke jana.
Sasa shemeji, unahisi atakuwa wapi?
Wacha nimpigie tena. Hapokei. Ila wacha tumwachie dadake. Inawezekana atampigia atapokea.
Oya, some boy, some boy.
Hey bro.
Yaje?
Kama
Da, vipi mwanangu?
Bro, vipi?
Kama kaa sana.
Fresh sana.
Upo?
Nipo.
Da, oya sema nini mwanangu?
Niambie bro.
Ah, mwanangu nimekaa natia kautumbo geto pale. Sema mchawi kitu kimoja tu mwanangu.
Nini?
Kinga.
Je, nini bro?
Yeah.
Mimi mwenyewe nilipata kimzoga kidogo jana geto usiku. Si unajua? Nilizitumia nyingi sana. Ilibaki
Da.
labda ngakuchekie nikupe ndani.
Oya, unyama mwanangu. Hiyo hiyo unyama.
Poa poa. Nipe dakika moja.
Oya, some boy.
Dakika moja tu.
Poa poa.
Da.
Oya.
Bro.
Yeah.
Hii hapa bro.
Ah, oya, unyama mwanangu.
Au sio?
Unyama sana mwanangu.
Ile ile. Basi baadaye ile kiwa tatizo lolote utanicheki, au sio?
Au sio? Ah, oya, mia nyingi bro.
Poa poa. Poa poa. Poa poa.
Da, pole sana kaka. Hivi mligombana nini mpaka ameamua kuondoka na simu zako hapokei?
Ni mambo tu ya kifamilia. Wewe acha tu ndugu yangu.
Pole sana. Lakini yule ni mkeo tu, atarudi. Vumilia.
Unaweza kuniazima simu yako hapo nimpigie, huenda akapokea kwa namba yako.
Laiti angejua kama nina kinyambo changu getoni, asingenisimamisha. Ngoja nikiwahi kisije kikaondoka. Eh bwana, mimi simu yangu nimewacha chaji home. Na isitoshe hapa nilipo nina haraka kinoma noma.
Sawa.
Okay, poa basi.
Naona kimya kaka, na uongee lolote lile tangia unite hapa.
Hivi Nilo, unaijua maana ya siri?
Ndiyo najua
Siri ni nini?
ni kitu au jambo linalofichwa lisilostahili kuwa hadharani.
Kweli. Na je, ni nani anastahili kupewa siri?
Ni mtu wote unamwamini kaka. Vipi, kuna jambo lolote la siri unahitaji kunipa?
Hivi unadhani mimi nakuamini wewe mpaka nikupe hiyo siri?
Sijui.
Sawa, baadaye.
Nimeipata mbali. Badria. Badria.
Amka bwana, mbona hivyo? Yaani mimi kunitoa kote huko nimeenda kununua. Acha basi masiara bwana, amka. Badria. We Badria. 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 Da. Huyu mtoto tayari ameshakufa. Ukizingatia niko mwenyewe ndani. Nini nifanye? Nachanganyikiwa. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini? Sipasi kukaa ndani kwa muda huu. Wacha nitafute namna ya kufanya. Ngoja nitoke nje. Huenda nikajua nini nifanye. Hii imeshakuwa hatari kwangu.
Baby, upo sawa kweli?
Kwa nini hukunipigia simu kama unakuja?
Lee. Toka lini nikaanza kukujuza kila ninapohitaji kuja?
Yaani badala ya kunijibu eti naona niuliza. Imekaaje hiyo?
Na ni utaratibu gani huo wa kuniswali kama swali nje kama jirani na hali ya kuwa ndani kupo?
Sikia, kuna sehemu mimi naelekea muda huu. Kama vipi njoo baadaye.
Ha? Mbona huo utaratibu wako wa leo ni mgumu sana babangu?
Sasa usichokielewa ni kipi hapo?
Kwani unapokwenda haurudi?
Narudi, na ndio maana nikakwambia nitakupigia simu ili uje.
Basi nifungulie mlango, utanikuta ndani ukirudi.
Kuwa mwelewa basi. Nimekwambia nikirudi nitakupigia simu. Sasa usichokielewa ni kipi hapa?
Aha, sasa napata picha. Wewe itakuwa na mwanamke ndani na ndio maana hutaki kunifungulia mlango.
Tina, kila siku najivunia uelewa wako. Inakuwaje leo akili yako inakuwa ni ngumu kunielewa kwa kila ninachokueleza?
Lee, hata kama ni wewe usingenielewa. Ni utaratibu gani huo wa kuwasili kwako halafu ukanirudisha nitokako? Wewe itakuwa na mwanamke humo ndani. Sasa nifungulie mlango nende nikamwone mke mwenzangu.
Kulikuwa kuna mambo tulikuwa najaribu kuyaweka sawa.
Brother, unaweka mambo sawa kwa njia ya kuongea mwenyewe. Tena huku porini mzee. Vipi shemeji? Mbona upo nje hapa?
Wewe acha tu shemeji. Nimezuiliwa nisiingie ndani.
Umezuiliwa? Kivipi sasa jamani?
Ndio hivyo, nimemkuta hapa lakini amenizuia nisiingie ndani. Na akajifanya amepandisha amepagawa akanikimbia.
Ha?
Ndio hivyo shemeji. Na mimi nina uhakika ndani ana mwanamke. Na mimi hapa siondoki. Nitakaa hapa hapa nje, nitalala hapa hapa nje mpaka atakaporudi.
Pole sana shemeji. Mimi niko ndani basi.
Sawa shemeji.
Aisee, mbona haamki sasa? Lakini kila nikimwangalia naona anapumua. Atakuwa na tatizo gani? Ngoja nimvumilie, huenda ataamka. Lakini nayo inaniumiza sana akili. Sawa, wacha tuone mwisho wake itakuwaje. Nani?
Ni mimi Tina. Samahani shemeji, naomba tuongee. Shemi, naomba uniambie ukweli. Hivi huyu mwenzio hana mwanamke kweli humu ndani?
Shemeji, huyu bwana tangia kupambazuke nimeonana naye muda sio mrefu, wakati narudi hapa nyumbani. Kwa hiyo kuhusu kwamba ndani ana mwanamke au hana, sijui kwa kweli.
Kiukweli ananikosea sana.
Ndio mambo shemeji.
Shem, kuna jambo naomba unisaidie kama hautojali.
Jambo gani hilo?
Sitaweza kukaa nje kwa muda wote huu. Hivyo naomba unisaidie nikae ndani kwako nimsubirie mpaka atakaporudi.
Huyu naye vipi? Mbona anataka kuniongezea msala kiasi hiki?
Sasa shemu, huoni kama huo ni mtihani?
Mtihani kivipi?
Unahisi atakaporudi na akakuta upo chumbani kwangu itakuwaje?
Lakini Shem, wewe si rafiki yako. Anaanzaje kuhisi tofauti?
Ngoja shemu, nakuja.
Hii simu sasa mbona imeshakuwa kero? Sijui niizime. Sasa huyu ili ni mkwepe, ngoja tu nitumie usanii. Kinyume na hivyo ataniharibia mipango yangu yote. Nafikiria mfano akiingia ndani na akamwona itakuwaje. Ngoja nijue cha kufanya.
Sawa shemeji. Samahani kaka.
Bila samahani.
Vipi Kim?
Ali. Nimemgonga udogo kwa bahati mbaya.
Ah, ni jamaa yangu pia, nafahamiana naye, nakaa naye nyumba moja.
Sasa Ali, kama vile ambavyo tumeongea mwanzo, mke wangu hajarudi nyumbani hadi sasa.
Unahisi atakuwa wapi?
Kiukweli mimi sielewi. Ila ninachokuomba, kama utabahatika kumuona sehemu yoyote naomba nijuze.
Sawa.
Basi sawa.
Lee, kwani jamaa ana shida gani?
Nadir, si tulikuwa wote pale ndugu yangu. Yule jamaa mke wake tangu jana hajarudi nyumbani na simu hashiki. Kwa hiyo pale anamtafuta mke wake.
Basi sawa, we wahi nyumbani, mimi kuna mahala naelekea mara moja.
Ah, Nadir, si tulikuwa tunaenda wote.
Huu ushakuwa msala kwangu, na ukizingatia huyu ni mwanafunzi, nikitiwa mkononi tu miaka 30 jela. Ah, Mungu nisaidie. Nikisema nimfunike funike na shuka itajulikana. Sasa hapa cha kufanya nitafute kiroba nimdumbukize, kiza kikiingia nikamtupe, maana huu ushakuwa msala, sina cha kufanya. Huyu ni mwanafunzi. Eh bwana, lolote na liwe, mi kiza kikiingia tu naenda kukutupa. Mzali nikuona ndugu yangu. Vipi fresh?
Fresh.
Ah, sasa hivi utakuwa na kiroba ndani kwako kweli?
Kiroba?
Ya, kiroba hivi kikubwa kikubwa cha kuhifadhia mzigo.
Hapana, mbona kiroba sina kaka.
Ah. Ya nini hii?
Kwenye hudhia penyeza rupia.
Ukimaanisha kwamba
Brother Lee, maisha yamebadilika sana. Huwezi kupata ukitakacho bila kutoa ulicho nacho.
bado nipo njia panda. Hebu niweke wazi, hiyo pesa ni ya nini?
Najua unajua aina nyingi ya vijana katika huu mtaa. Nafsi yangu inaamini kabisa kuna kijana kamfungia ndani mke wangu, na hii sio takrima, bali ni kukuongeza nguvu ili uweze kunisaidia kumpata mke wangu.
King, wewe ni rafiki tu, lakini ni zaidi ya ndugu. Kuna haja gani ya kunipa hongo eti nipate nguvu ya kukutafutia mkeo?
Brother Lee, narudia tena, hii sio hongo wala takrima, bali ni kukuongezea nguvu tu ili uweze kumtafuta mke wangu, na utakapofanikiwa kumpata nitakupa zaidi ya hii. Naomba pokea.
Mbona anataka kunitia mashaka kwa mwenendo wake wa sasa? Badria, nataka kuamini vile vitu ninavyovihisi kwako.
Ndivyo unavyovifanya kwa wakati huu? Hapana. Huyu Badria skuli gani hii mpaka sasa? Saa 8 tu huwa amesharudi, ila muda unazidi kuyoyoma tu. Atakuwa wapi huyu mtoto? Ah, okay. Acha nikamuulizie kwa rafiki yake Pendo.
Le, vipi? Kuna shida yoyote?
Shida ni kwake tu, lakini huenda ikawa ni fursa kwetu endapo tutaichangamkia.
Fursa? Kivipi?
Mke wake hamuoni mpaka sasa, lakini anahisi kuwa kuna vijana wa hovyo itakuwa amemfungia ndani.
Sasa kupotelewa na mke wako kunaanzaje kuwa fursa?
Amenipa kiasi cha fedha na amesema endapo tutafanikiwa basi atatuongeza,
Utafanikiwa? Wewe na nani?
endapo utakuwa tayari kushirikiana nami kwenye hili.
Sasa wewe unamjua huyo mkeo kwa sababu ni shemeji yako. Vipi kwa upande wangu nisiyemtambua kwa sura wala sauti yake?
Labda nikuoneshe tu kwa njia ya simu picha yake.
Pendo
Nini unasemaje Chinga?
Sasa mtoto nzuri kama wewe kutembea kwa miguu sio jambo la aibu. Hata mtu ataniona mimi atanipa dhambi za bure bure na wewe.
Unataka nitembelee kichwa au?
Ikawa sijamaanisha kichwa, unaona? Wewe panda kwenye boda tupitie maeneo basi hapo vipi?
Kapakiwa shamba nzio wewe.
Mbona unafika mbali Pendo na wewe tena?
Tena ukiona kama kituo cha polisi au wewe jione kama petroli, mimi ni kiberiti, muda wote nitakuwasha.
Wewe nini? Mtu mwenyewe kama mikojo mitupu wewe.
Kwenda huko boda boda ya mkopo hiyo.
La mkopo wapi? Baba yako nyaka hana. Wewe kama mikojo hapo ulipo mikojo inanuka. Na mimi kwa nikukosea tu. Ukiingia kwenye mtego. Wallahi tena. Ningevimba tu.
Karibu kaka Nilo.
Asante Pendo. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Vipi, huyu mwenzio umemwacha wapi? Maana mpaka sasa hajafika nyumbani.
Tumeachana shule muda mrefu, maana leo tulimaliza mtihani tukaruhusiwa mapema.
Ulivyomwacha amekwambia ameenda wapi?
Aliniambia anaenda tuition.
Huwa hamwendi wote huko tuition?
Huwa tunaenda wote, lakini leo mama aliniachia kazi kidogo hapa nyumbani.
Asante sana mdogo wangu. Basi acha mimi nikamuulizie huko tuition.
Haya sawa, karibu.
Haya poa, asante.
Unajua nini Pendo?
Niambie udugu.
Unajua mwenzio anashindwa kujizuia kwake tangu ananiambia ananipenda. Basi da, akili yangu haiko sawa kabisa.
Wewe mtoto, mbona mapema hivyo?
Hata mimi sielewi. Laiti nisingekuwa mwanafunzi, leo ningekuwa Mrs. Lee.
Mrs. tena?
Ndiyo, yani nampenda sana yule mkaka. Wewe acha tu.
Haya, kwa utakuja unisuke baadaye.
Leo nimepata fursa hii ya kutoka skuli mapema kwa Lee mpaka jioni. Kwa hiyo nitakusuka kesho bidada.
Nancy. We Nancy wewe. Amka, kumekucha mama, asubuhi hiyo. Tangu muda huo simu zako zinaita tu, mume anakupigia simu.
We Nancy wewe. Ulaji gani unalala wewe mpaka sasa hivi? Unajua unanishangaza. We Nancy wewe. Sasa mbona mapigo ya moyo yanafanya kazi vizuri, lakini ndo unalala vipi hivyo? Au ndo bado una hangover? Acha utani bana. We Nancy wewe.
Najua ipo kwako, fanya haraka umtoe, maana kaka yake anamtafuta.
Hapana, kwangu hayupo.
Sawa, umenizidi umri, ila nina upeo wa kuelewa nini kinaendelea. Mimi nimekupa taarifa tu.
Pendo, kwa nini hutaki kuwa mwelewa? Kwangu hajaja leo. Na kama unabisha, ingia ndani basi, nenda kamwangalie.
Mimi naenda zangu, ila jua kaka yake anamtafuta.
Simu apokei. Na inadhihirisha wazi simu anaziona. Na sio kama ana tatizo au la.
Sasa shemeji, wewe unadhani kwa nini anafanya hivyo?
Unajua Shemi, kwa mzozo mliozozana jana, hii inadhihirisha wazi wewe ni mkosa. Na dadangu amechoka makosa kila siku, kwa sababu makosa yako anajirejea kila leo. Na ndio maana dadangu amechukua maamuzi ya kutoweka nyumbani kabisa. Na simu zangu hapokei kabisa, kwa sababu anajua tupo sote.
Sasa shemeji, wewe unadhani kipi tukifanya?
Mimi turudi nyumbani. Tutilize hivi vichwa vyetu, ili baadaye tutajua kitu gani cha kufanya.
Sasa huu ni msala. Huyu brother Lee ameshapokea hela, anaweza kunichoma muda wowote ule.
Mbona jambo kama linaenda kuwa kubwa sasa? Hapa inawezekana ikawa tatizo. Hebu ngoja nimshirikishe Nadi, huenda akanipa wazo.
Hapa cha kufanya nifanye mpango wa kumtoa huyu, maana linaweza kutokea lolote. Mungu nipe ujasiri kwenye hili.
Maana siwezi, nashindwa nini nifanye. Nadiri atakuwa ndo msaada wangu kwa sasa.
Na maandalizi, wacha nifanye muda huu ya kuja kumtoa huyu. Wacha mimi nitoke.
Maana nisipomshirikisha yeye, unadhani ni nini nitafanya? Acha tuone, huenda akawa na busara zake na akajua nini cha kunisaidia. Maana siwezi, nashindwa nini nifanye. Nadiri atakuwa ndo msaada wangu kwa sasa. Oya Nadiri, Nadir.
Oya.
Sasa kupotelewa na mke wako kunaanzaje kwa fursa?
Amenipa kiasi cha fedha na amesema endapo tutafanikiwa basi atatuongeza.
Utafanikiwa? Wewe na nani? Kwani jamaa ana shida gani?
Nabi, si tulikuwa wote pale ndugu yangu. Yule jamaa mke wake tangu jana hajarudi nyumbani na simu hashiki. Kwa hiyo pale anamtafuta mke wake.
Basi sawa, wewe wahi nyumbani, mimi kuna mahala naelekea.